Bwana, leo napenda kutoa pongezi, kama ni pongezi au shukrani, vyote sawa, tena za dhati sana kwa Mama Samia. Narudia tena, Kinepa Kinewise, napenda kutoa pongezi zangu sana kwa bi mkubwa Mama Samia. Nirudie au nisirudie? Bwana, napenda kutoa pongezi kwa Mama Samia. Sasa kwa wewe ambaye tayari umewaza kwamba Kinepa amechukua hela au wazo ndo linaelekea huko, bwana, haujakosea. Haujakosea. Hela hizi nimezichukuaje ndugu zangu? Hela hizi nimezichukua kwa staili hii. Katika kila jambo baya kuna uzuri wake, na katika jambo zuri kuna ubaya wake. Sasa nampa pongezi bi mkubwa. Kwa nini nampongeza? Kwa sababu hakusikiliza ushauri kipindi cha nyuma, muda ulivyokuwa ukienda, na mpaka sasa hivi ushauri huo hajauchukua. Kwa hiyo nakupongeza sana bi mkubwa. Kama hii video itakufikia Kinepa, nitaneemeka, nitafarijika sana. Nakupongeza sana kwa kutochukua ushauri wa kumuondoa Lissu. Najua ushauri ni mwingi sana, washauri ni wengi sana. Sasa ni busara zako wewe kujua yupi anakushauri nini kwa nia gani, ikiwa upo madarakani, kila mmoja anataka anachokitaka. Ni rahisi sana watu kukushauri, ni rahisi sana watu kukwambia shortcuts, fanya tu hivi. Sasa mimi nakupongeza kwa sababu nadhani amefikia alipokuwa au yupo alipokuwa, kitu ambacho kinatuumiza sisi wote mpaka muda huu, kwa sababu ushauri huo haukuona ubusara, haukuona ubusara. Nadhani katika kushauriana vile vile mliona kwamba uwepo wake ndani ungeleta ghasia nje, migomo, maandamano ikiwezekana, lakini uliona sio busara kumuondoa. Sasa Kinepa nakupongeza kwa mawazo hayo, kwa maamuzi hayo. Sasa nyuma ya wakati, ila sasa msisitizo wangu ni kwamba endelea na maamuzi yako. Kwenye hilo uko sahihi. Kuna ushauri unaopewa, unausikiliza, unaufuata, inawezekana ndivyo mambo yanavyotaka. Mengi si hatukubaliani nayo, lakini kama kuna yoyote anayekushauri usifanye hivyo, na amekuwa akikushauri usifanye hivyo mpaka muda huu, anakushauri vizuri. Na mimi ndo maana Kinepa nakupongeza kwa kuchukua huo ushauri. Sasa kuna wengine wanaweza kukushauri vile vile au washakushauri kwamba Fanyaje atakapokuwa huru? Unajua cha kufanya bwana. Njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe.